The way Were was killed is like a chicken. He was humiliated in the near future. And I can tell you, we have said we are working together, but we did not sign up to assassination.
Wapenzi wasikilizaji, wapenzi watazamaji, ama kwa kweli tumeweza kuambatana na kisa cha tanzia hivi majuzi kwa kumpoteza mbunge wa eneo bunge la Kasipul, jimbo hilo la Homa Bay, Sir Charles Ong'ondo Were ambaye alifariki ama aliuawa kwa kisa cha kutatanisha, kisa cha kuhuzunisha ambacho wengi wajiuliza mpaka wa sasa. Alikufa kwa kufyatuliwa risasi baada ya kumaliza 50 zake za bungeni siku hiyo ya jioni, ambapo kwamba alitoka bungeni akawa anaenda zake nyumbani akafyatuliwa risasi na mtu asiyejulikana mpaka wa leo. Makachero bado wafanya udadisi wao kupata kujua ukweli uko wapi. Na sote kwa pamoja twasema kwa familia na saba na aila ya Sir Charles Were, Buriani Sir Charles, Buriani Sir Charles, na Mwenyezi Mungu ailaze nafsi yake kwema kunakofaa. Lakini kama kawaida, mpenzi msikilizaji, anapokufa mbunge ama kiongozi yoyote serikalini ama katika ulingo huu wa siasa, wengi twajiuliza, amekufa huyu bwana kwa kifo cha kawaida ama amekufa kwa kuchezwa? Katika mchezo huo wa kawaida wa kisiasa amekufa kwa kusetiwa ama vipi? Anapokufa mtu kawaida, sote twasema kwamba Mwenyezi Mungu amemchukua, kwani maisha si yetu, ni ya Mwenyezi Mungu. Anapokufa mtu, nafsi inarudi kwa muumba wake kwenda kujitetea. Lakini Sir Charles Were ambaye ni mbunge wa Kasipul amekufa kwa kifo cha kuhuzunisha, kwa kifo cha kutatanisha, kwa kufyatuliwa risasi barabarani. Unapomaliza shughuli zako, kila mtu anataka kuuliza, je, kunani? Tunaporejelea kurasa zake za hapa karibuni, kabla nafsi yake haijapata kwenda kutuacha, wengi wasema Sir Charles Were amekufa kwa matukio ya kujitakia yeye mwenyewe. Kwanza kabisa, matamshi na matukio yake kwa rais hivi majuzi kama hivi nitakavyokuchezea, inakisia jambo fulani, kuna shaka.
Kwa hivyo Ruto ni nyang'au yule anamaliza nchi, na mimi simuogopi. I only respect God. I adore and respect God, not a human being. Wale nawapigia magoti ni wale wa Kasipul, wale wameniweka bunge na baba yangu ya kisiasa Raila Amolo Odinga.
Wapenzi watazamaji, wapenzi wasikilizaji, hayo ndio mambo aliyozungumza hivi majuzi tu kabla ya kwenda kujiunga na muumba wake. Na visa vingi tu kama kisa cha mwanadada ambaye aliweza kupoteza maisha yake kwa tetesi kwamba alimchukua yeye kwenda kumtafutia kazi sehemu hizo za Meru, ambaye yatambulika kwa jina Apondi, na dada yake alieleza ama familia yake ilieleza kwamba alipokwenda hakurudi mpaka mama yake akafa kwa mshtuko wa roho. Katika masala na matamshi mengine, Sir Charles Were pia vile vile aliweza kutamka kusema kwamba alikisia kwamba ana maadui wanaomfuata yeye katika hafla zake za kisiasa tofauti tofauti na hafla zinginezo kama za matanga. Alisema yeye kwamba alikisia maadui wanamfuata yeye, kumfuata yeye kila mahali anapokwenda yeye. Mambo mengi tu huyu bwana aliweza kukisia kifo chake, aliweza kuwa na maono kwamba hakuwa mwenyewe anapotembea, hakuwa mwenyewe anapozungumza, hakuwa mwenyewe, alikuwa yuafuatwa, alikuwa na maadui serikalini.
And allow me to spill the bean today, because I want these things to be in the public domain. Those who bring insecurity in Kasipul, they are not residents of Kasipul. And if you think you have come with a strategy to destroy the name of this executive and prestigious constituency, you have knocked the wrong door.
Katika maombolezi ya hivi karibuni, kama sijana sijakosea, Mfalme ama kiongozi mkuu wa kaunti hiyo ya Homa Bay, Mheshimiwa Wanga, alitoa matamshi fulani kwamba
The way Were was killed is like a chicken. He was humiliated in the near future. And I can tell you, we have said we are working together, but we did not sign up to assassination of our members.
Penzi watazamaji, penzi wasikilizaji, hayo ndiyo yanayojiri kutokamana na kifo cha Sir Charlse Were Ongodi. Lakini mimi kama msimulizi wenyu Street Genius, ninayoweza kusema ninapomaliza ni kwamba sisi binadamu, kila nafsi itaonja mauti. Tenda wema kama binadamu, tena tenda wema ukiwa bado mzima, ukiwa katika nyadhifa yoyote, iwe serikalini, iwe kanisani, ama katika kiti chochote maishani. Tenda wema wewe unapotoka ulimwenguni, nafsi yako iweze kukutetea isije kakusaliti, kwani nafsi yako inapokutetea wewe panaweza kuwa na afueni ukaionja pepo.